Yes, bana, leo katika Cheche tuko na msemaji wa Instagram wa watu maarufu Tanzania. Tuko na Mwijaku ambaye hivi karibuni alisema kwamba anaweza akalisha familia 10 za wasanii wa Bongo Flava. Anaweza akalisha hao wasanii na familia zao pia kupitia E-News ya EastAfricaTV. Najua raia wengi wanampenda sana Mwijaku na kauli zake na challenges zake ambazo anazileta kwa wasanii na watu maarufu Bongo, pamoja na message zake ambazo sometimes anaziweka Instagram. Tumeingia na hiyo ambayo ameisema mtaani kupitia Cheche. Watu wameichukuliaje?
Inawezekana ikawa kweli anao uwezo huo, lakini sasa akaona labda ili saa uwezo wake ule ataufikishaje kwa watu, yani wamjue kwamba labda ana hela au ana hela. Kwa hiyo akaona bora tuende kwenye media aongee hivyo.
Mimi naona kama ana, kwa sababu mtu ambaye mwenye majukumu hayo ambaye anapenda kuyatoa huwa atangazi. Watu wengi tunaona wanafanya vitu na watu wanaviona. Kwa hiyo na maana hizo ni kiki ili aonekane kwenye media. Kulingana na maelezo hayo, anataka sifa, watu wamjue kwa haraka.
Mimi binafsi yangu naona hiyo ni proper tu mzee, si unajua? Kwa sababu watu wengi wanapenda kuishi sana kwa kiki, si unaelewa? Kwa maana hiyo labda kujitangaza tu, yani kwamba aonekane mtu katika watu, si unaelewa?
Uwezo huo sidhani kama anao, ana huo uwezo tuachie tu akina marehemu Mengi, kina Bakhresa, kina Mo, au kweli hata akisimama kwenye media akasema uwezo wa kuwalisha hata wasanii 20 kweli anao.
Lakini Mwijaku.
Aona ana.
Wasanii wa Bongo Flava 10 mzee, sio kitu cha kawaida, usichukulie kawaida kabisa. Unajua kwa siku anatumia shilingi ngapi? Kwa siku anakula shilingi ngapi? Kwa hiyo gharama yake sio mchezo. Mimi naona kwamba ni maneno tu ambayo aliamua azungumze tu binafsi afurahishe jamii.